Wanafunzi wa kidato cha kwanza tulishasema mkoa uweke utaratibu mzuri wa kuwapokea, na nilishaelekeza kwamba shule zisiweke vikwazo kwa wanafunzi kuanza masomo ya kidato cha kwanza. Na hapa nitumie fursa hii kurejea tena kauli yangu. Najua kuna watu walisema, waziri, mzazi anajua mtoto amefaulu form 1, kwa nini inafika tarehe 17 hana uniform? Jamani, tujue Watanzania, maisha ya Watanzania tunafahamu. Inafika tarehe 17 mzazi hana fedha ya uniform. Kwa hiyo nilichokielekeza na narudia kukisisitiza, tuondoe vikwazo kwa watoto wanaopaswa kuanza elimu ya awali, msingi na sekondari. Kama mzazi hajaweza kununua uniform, apewe muda hata wa mwezi mmoja. Mwanafunzi aruhusiwe kwenda shule, mzazi apewe muda, bwana mzazi, tunakupa mwezi mmoja kuhakikisha kwamba mtoto anapata uniform. Lakini kama ni mwanafunzi wa sekondari, anaweza akatumia uniform yake ambayo alikuwa anavaa shule ya msingi wakati mzazi anatafuta fedha, au akavaa tu t-shirt na sketi yake nzuri akaenda darasani. Kwa hili nataka kulisisitiza kwa wazazi. Lakini narudia tena kwa upande wa kidato cha kwanza, kwa wakuu wa mikoa kujiridhisha na joining instruction. Kwa Kiswahili zinaitwaje?
Maelekezo ya kujiunga.
Maelekezo ya kujiunga na shule ya shule zao zote, waangalie joining instruction inasema kidato cha kwanza ni kiasi gani, kwa sababu kuna vitu vingi visivyokuwa hata na umuhimu. Utasikia aje na rimu za karatasi 6 za nini zote hizo, sijui aje na pea tracksuit 2. Hivi wewe mzazi, wewe mwalimu, unamjua mzazi wa huyu mwanafunzi anayetoka kijijini wa kumudu kununua tracksuit 2? Aje sijui na ndoo, aje sijui na majembe. Majembe inategemea pia na aina ya shule, tunasema kama ni shule ya kilimo. Kwa hiyo jamani, hebu tuondoe vikwazo. Ukipiga yale magharama, alafu walivyokuwa wajanja wakuu wa shule watakwambia vitu vyote hivi vinapatikana shuleni kwa gharama hii. Hatutaki vikwazo kwa wanafunzi wetu. Tunataka watoto wetu wote wawe darasani tarehe 17. Na nitoe wito kwa wazazi ambao mmefanya uamuzi wa kuwapeleka watoto wenu katika shule binafsi, mtupe taarifa kwa kujaza fomu maalumu za kwamba hawa watoto hawatakwenda katika shule hizi za serikali, na hususani wale wanafunzi ambao tumewachagua kwenda kwenye shule za serikali maalum, kwa sababu kuna wanafunzi wengi walikuwa na sifa za kwenda kwenye shule kama Kibaha, kwenda kwenye shule Msalato, Tabora Girls, Tabora Kilakala. Kwa kama mzazi umeamua mtoto wako hataenda Kilakala, hataenda Kibaha, hataenda Msalato, tuambie mapema ili tuweze kuwapandisha watoto ambao walipaswa pia kwenda kwenye shule hizo lakini wamekosa nafasi kwa sababu ya ushindani mkubwa ambao umekuwepo. Kwa hiyo nirudie tena kusisitiza kwamba tuondoe vikwazo, tuondoe michango yoyote ambayo isiyo ya lazima kwa watoto wetu. Lakini nimalize pia kutoa wito kwa wazazi na walezi wenye watoto wa umri wa kuanza elimu ya awali kwamba ni wajibu wao kuhakikisha wanakwenda shuleni. Alisema Waziri Mkuu, mtoto ni wa kwako, haki yako umemzaa, lakini suala la mtoto kwenda shule sio la hiari, ni suala la lazima. Kwa hiyo narudia tena kutoa wito kwa wazazi na walezi, watoto wote kuanzia miaka 4 wapelekwe shuleni. Walimu watapima, wakimuona ana miaka 4 watamwandikisha elimu ya awali. Wakimuona ana miaka 6 watampeleka darasa la kwanza. Kwa hiyo mzazi yoyote, hili swala tunaomba tusaidiane, ndugu wanahabari, na niseme wazazi watakaoshindwa kuwapeleka watoto wao shuleni tutawachukulia hatua kali, ikiwemo kuwapeleka mahakamani. Hatuna mchezo katika suala la elimu.